Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Jumapili iliyopita ilikuwa ni siku ya Idi ambapo basi ziliibuka story fulani hivi ambazo hazikueleweka kunako mitandao ya kijamii mara baada ya mlimbwende Wema Isaac Sepetu kutupia picha zikimuonyesha kwamba amevalia nguo ya harusi, lakini pia amechorwa ina, na kama ambavyo tunajua Wema ni Muislamu. Kwa hiyo basi ziliibuka, alifunguka baadhi ya posti na kusema sijui bwana harusi kakimbia na mambo mengine kama hayo, lakini pia watu wake wa karibu akiwemo Romy Jones pamoja na Petitman Wakuache, basi Martin Kadinda, wote waliweza kuthibitisha hayo kwa komenti ambazo walizokuwa wakitoa, lakini pia wengine kama Romy Jones aliweza kumposti na kumtakia heri katika ndoa yake, akiposti na kuandika na ikawe heri na vitu vingine kama hivyo, lakini Petitman alituthibitishia kwamba bwana harusi anaitwa Jamal kupitia komenti alizozitoa kunako posti za Wema Sepetu. Sasa ishu nzima imeibuka mara baada ya mlimbwende huyo kuibuka tena na kuweza kutoa shukurani. Ametoa shukurani gani Wema Sepetu kupitia kinachodaiwa kwamba amefunga ndoa? Hii hapa ni Public Media, Queen of Social Media, nitakuletea mchongo mzima ambapo unaambiwa kwamba star mkubwa wa Bongo Movie Wema Isaac Sepetu amemshukuru Mungu kwa kuona watu ambao ni mashabiki wake wakimtakia ndoa njema. Wema amefunguka juu ya ishu iliyosambaa mitandaoni kama moto wa kifuu juzi kati kuwa ameolewa, ambapo amesema amejisikia furaha mno kuona watu wakimwombea apate mume, jambo ambalo anaamini Mungu atapokea maombi yao. Wema ametuambia Public Media kuwa aliona watu ni jinsi gani walikuwa wana shauku ya kumjua muoaji na hivyo kwake ni baraka tosha, na Mungu akipenda basi kitu hicho kitafanyika muda si mrefu na sio kwa uweza wake bali ni kwa uweza wa Mwenyezi Mungu. Nimeona kwa kweli ni jinsi gani watu walivyo na upendo, na mimi kwa kusema tu ninaolewa, hivyo namwomba Mungu azipokee dua zao. Mimi nachokiamini jambo hilo litafanyika tu siku za usoni, lakini ni kwa uwezo wa aliye juu na si mwingine, amesema Wema ambaye aliweka picha kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Instagram zilizomuonyesha akiwa amechorwa ina kama bibi harusi, jambo ambalo amesema bado lakini linakuja. Kwa hivyo basi nimeona sio mbaya kama nitakusogezea ishu hiyo hapo kwa kile ambacho alikifanya mlimbwende huyo na watu basi wakakichukua kwa mawazo yao yo ambayo waliunganisha comment za mastaa kama Petitman Wakuache, lakini pia mtu kama Martin Kadinda ambaye tunajua ni mtu karibu sana na Wema Sepetu, lakini pia Romy Jones. Basi watu walipounganisha comment zile na wengine ambapo wamemposti wakaamini 100% kwamba Wema ni kweli ameolewa, na caption zake alizokuwa akiandika kwa kumshukuru Mungu, ambapo moja basi ambayo ilivutia watu aliandika love looks so good on me wallahi la adhim. Lakini alichokicomment Romy Jones kilikuwa ni like you are waiting for your husband. Basi vitu kama hivyo Wema alivyoweza kumjibu Romy Jones na kumwambia kwamba kumbe unajua. Basi viliweza kuwashtua watu ambao walikuwa ni wengi sana kunako mitandao ya kijamii na kuamini kwamba Wema Isaac Sepetu amefunga pingu za maisha siku ile ya Idi, lakini ukweli ni kwamba ametuthibitishia kwamba hajaolewa, ila anaamini hivi karibuni dua zenu nyinyi watazamaji, lakini pia mashabiki wa Wema Sepetu basi zitaenda kutimia. Dropisha comment yako hapo chini uniambie miaka 30 na ya Wema mpaka sasa hivi hajaolewa na mambo mengine kama hayo. Vipi akiolewa itakuwa ni sahihi ama bado aendelee kusubiri subiri kama ambavyo anasubiri wengine? Lakini pia tunaamini kwamba ndoa ni baraka, lakini pia ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Acha tusubiri na tuone. Update zote tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Public Media. Usisahau tu kusubscribe, lakini pia kuacha maoni yako kwa kile ambacho umekisikia. Ukishare na wana utakuwa umetisha kinoma noma, ambapo siku hii hapa ya leo Queen of Social Media nitakuwa sina la zaidi kunako habari hii ya Wema Isaac Sepetu. Hii hapa ni Public Media, Queen of Social Media. I'm out.